Katika siku nyingine na kualika kwenye TFF TV. Mimi ni Clifford Mario Ndimbo, na katika siku ya leo kwenye TFF TV tunakwenda kupata somo katika eneo la waamuzi. Basi moja kwa moja tuelekee katika mahojiano ya eneo hilo la waamuzi. Somo gani ambalo tunalo leo? Basi karibu tuwe sote. TFF TV katika eneo la mahojiano, na leo hii kwenye TFF TV nipo na mkufunzi wa CAF katika masuala ya waamuzi, Leslie Liunda, mwamuzi wa zamani pia vile vile, ambaye atatufafanulia masuala mengi katika eneo la waamuzi, na hasa eneo ambalo kwa namna moja ama nyingine tumekuwa tunaona kama kuna mabadiliko hivi ya kisheria. Atatupitisha humo nasi tuweze kupata elimu katika eneo hilo la waamuzi. Leslie Liunda, karibu sana kwenye TFF TV.
Asante sana, asante sana.
Naam, kuna maeneo ambayo yamekuwa ni kama mageni hivi kwa wengi, na wengi yanapotokea wanakuwa wanajiuliza, wengine wanaona kama mwamuzi anakuwa amekosea, lakini baadaye wakielimishwa wanaona la, kumbe kuna kitu kama hicho. Mabadiliko haya ambayo yanaonekana yalifanyika wakati gani?
Unajua kila mwaka wa FIFA unapoanza mwezi Januari, mwezi Juni, kunakuwa na mabadiliko ambayo yameonekana au maboresho ambayo yameonekana kwamba yanatakiwa yakatumike. Kwa hiyo kabla yake kunakuwa na semina na maelekezo mbalimbali ambayo yanakuwa yanatolewa ili wanaokwenda kutumia sheria waelewe, na wale wanaokwenda kusimamia na wale wanaokwenda kucheza nao pia waelewe. Leo tutakwenda kujikita katika mambo mawili ambayo yote mawili yametolewa ufafanuzi. Mabadiliko yake yalikuwepo tokea mwaka 2019, lakini utekelezaji wake ulionekana kwamba tunatofautiana tofautiana kwenye mabara, kwenye nchi tofauti. Kwa hiyo mwaka huu tulipoanza msimu wa 21-22 FIFA walitoa maelekezo ili kufafanua. Lakini kwanza nianze kwa kuzungumzia mpira wa mlinda mlango kurudishiwa na mlinzi au mchezaji wa timu yake pale anapokuwa katika eneo la penati.
Hilo ndio lile eneo ambalo wanasema mchezaji kubadilisha sheria,
Kuibatilisha sheria, kubatilisha sheria kwamba sheria ya back pass ilifanyiwa marekebisho muda mrefu sana, yani kwamba mlinda mlango anaporudishiwa mpira na mchezaji anayecheza ndani anatakiwa yeye aucheze na yeye kwa miguu, asiushike kwa mikono.
kuibatilisha.
Kadhalika vile vile anapokuwa anarushiwa mpira na ndugu yake, mpira wa kurusha umerushwa kwake, yeye anatakiwa aucheze kama vile ambavyo anacheza mchezaji wa ndani. Sheria inasema hivyo. Lakini endapo itatokezea sasa huyo mlinda mlango amerudishiwa mpira akaudaka na mikono au amerushiwa mpira akaudaka na mikono, basi pigo dogo, tunasema indirect free kick, pigo lisilofunga goli moja kwa moja linapigwa kutoka hapo ambapo yeye amedakia mpira huo kuelekea golini kwake. Na sasa wachezaji wakawa kidogo kuna ujanja wanaofanya, kwa hiyo wakaona kwamba tunafanyaje hili? Saa ingine mchezaji amekuwa katika mazingira ya kubanwa na timu inayoshambulia, wanachofanya ni yule mlinzi au mchezaji wa ndani anaubetua ule mpira, anaunyanyua ule mpira, anaufliki ule mpira ili upande juu, alafu amrudishie mlinda mlango wake kwa kutumia kifua, aidha paja au kichwa, ili aweze kudaka.
Au kichwa aweze kudaka
Kwa sababu ifahamike kwamba sehemu ya mguu iliyokatazwa kumrudishia mlinda mlango ni kutoka kwenye goti kwenda chini, lakini kutoka kwenye goti kuja juu kumrudishia mlinda mlango ruksa.
kwenye goti.
Kwa hiyo anachofanya mchezaji anaunyanyua na mguu ili uinuke kidogo, ukiinuka saizi iliyokuwepo, kama ni kwa kucheza na paja, kucheza na kifua, kucheza na sehemu yote ya mwili wake au na kichwa, anamrudishia ili mlinda mlango adake. Sasa hivi huyu anayefanya hivyo anaibatilisha sheria. Kwa hiyo firimbi inapulizwa, mpira hautawekwa mahali ambapo mlinda mlango amedaka, bali mahali ya huyu mchezaji aliyekuwa anajaribu kuibatilisha sheria ndipo utakapowekwa, na indirect free kick inapigwa kuelekea golini kwao.
Na
Na huyu mchezaji aliyefanya hivyo anaonywa kwa kuonyeshwa kadi ya njano. Na ikitokezea kwamba wakati wa upigaji wa goal kick au free kick inapigwa kutoka ndani ya eneo letu la goli la penati, inapigwa kuelekea kwenye goli la timu pinzani, mlinda mlango anachotaka auchukue ule mpira aunyanyue, amrudishie mchezaji mwenzake ili amrudishie audake, ili apate advantage ya kukimbia nao mbele kidogo ili apige mbele. Kwa hiyo anachofanya huyu mlinda mlango na yeye kabla ya kupiga hii goal kick, anampigia usawa wa kichwa mwenzake ambaye yuko ndani ya eneo la penati, na mwenzake yule anamrudishia tena mlinda mlango kwa kichwa hivyo hivyo ili mlinda mlango audake.
Kwa kichwa adake.
Sasa hapa anayetengeneza uongo ni mlinda mlango. Kwa hiyo indirect free kick itapigwa kutoka mahali ambapo mlinda mlango amefanyia kosa hilo, si kwa yule ambaye amerudisha. Kwa hiyo endapo itatokezea kwenye eneo la goli, basi mpira utawekwa juu ya mstari wa goli na wachezaji wengine wote wanapashwa kwenda kukaa kwenye mstari wa goli au kusimama kwenye mstari wa goli, na pigo hili halipigwi moja kwa moja, ikumbukwe ni indirect free kick, na huyu mlinda mlango naye ataonywa kwa kosa lile lile la kufanya uongo.
Huko tunachokisema ni kwamba ama sheria inavyotaka ni kwamba vile vitu vije kwenye uhalisia, natural, kwamba kama mpira umekuja eneo la kichwa basi uwe ni natural, sio kwamba yani
Ndio, sio kwa kutengeneza, yani pana hila fulani inayofanywa ili kuhalalisha. Sasa ile hila ya kuhalalisha ndio inayokatazwa.
Sasa mi narudi kwa mlinda mlango hapa.
Yeah.
Utajuaje kwamba amefanya makusudi? Kwa sababu inawezekana kabisa kwamba wakati anataka kupiga pengine kama akateleza hivi, lakini ule mpira ndio ukanyanyuka kidogo, ukaja kwa mchezaji wake akamrudishia tena kwa kichwa.
Kuna neno moja ambalo tunalitumia na wote napenda tulielewe hili, tunasema football understanding. Football understanding ni sisi tunaotazama mpira, referee, wachezaji, mpira kuna namna unaochezwa ambayo tunaocheza na kusimamia tunaona kwamba kusudio la tendo hili lilikuwa ni nini. Kwa hiyo ipelekee kwa sisi tunaotazama, aliyecheza, anayesimamia sheria kuona kwamba lengo lake hakukuna bahati mbaya katika hili, ila ndani yake kuna makusudi. Kwa hiyo inapokuwa makusudi hiyo kama nilivyoelezea, ndipo pale tunapokwenda kuadhibu kama ambavyo nimeeleza kwamba indirect free kick inapigwa kuelekea kwa timu ambayo inafanya makosa, na wachezaji wale wanaofanya hizo hila au uongo wanaonywa kwa kuonyeshwa kadi ya njano.
Na nini ilikuwa msingi wa kuifanya hiyo?
Msingi wa kuifanya hiyo ni kuona kwamba kuna yani hakuna ndani yake hakuna faida ambayo haistahiki kupatikana kwa timu. Kwa sababu huyu amebanwa, anaona kabisa kwamba au alikuwa na muda wa kucheza namna nyingine, kucheza na mlinda mlango wake akacheza. Huyu mlinda mlango anapopasiwa katika mazingira hayo akadaka, kimsingi tokea huko nyuma msingi wake, siri yake kubwa ilikuwa ni kwenye kupoteza wakati. Walinda mlango walikuwa wanapoteza wakati mara nyingi anapokuwa na mpira mkononi. Kwa hiyo kuondosha hiyo, wakasema kwamba anapopasiwa na yeye acheze kama wachezaji wa ndani, msingi wake huko nyuma ilikuwa ni hivyo. Sasa imeendelea hivyo, ndani yake wamekuja kuleta na uongo, lakini msingi wake ukiutazama vile vile inakuwa ni udanganyifu wa kuifaidisha timu yake. Sasa faida ambayo haistahili haipashi kupewa kwa timu.
Na mabadiliko hayo yanahusu katika eneo gani hasa? Kwa maana mfano kama mlinzi au mchezaji wa ndani akiwa kwenye eneo gani ambalo ndio hastahili kuubetua na kurudisha pengine kwa kipa, kwa sababu inawezekana kipa amesogea mbele zaidi ya eneo lake lakini eneo ambalo linamruhusu kuweza kudaka, na mlinzi wake ama mchezaji mwingine wa ndani yuko mbali zaidi, lakini akaubetua akamrudishia kwa nguvu na ukafika.
Haijalishi huyu mchezaji wa ndani yuko eneo gani, aidha yuko ndani ya eneo la penati au yuko nje ya eneo la penati. Popote atakapofanya ikaonekana kwamba dhamira yake ilikuwa ni kudanganya ili kumrudishia mlinda mlango wake mpira ili audake badala ya kucheza kwa mguu, basi tutaadhibu tu, haijalishi kwamba yuko mahali gani.
Na vipi ikitokezea mimi na wewe tupo kwenye eneo ambalo mimi nimebanwa, lakini naona kwamba siwezi kufanya kitu na kubetulia wewe ili uweze kumrudishia kipa?
Wachezaji wa ndani, wachezaji bado inakuja katika uongo ule ule. Uongo ni ule ule.
Kwa hiyo hata mkiwa zaidi ya mmoja, lakini kama
Hata tukiwa zaidi ya mmoja. Tatizo kubwa ni kuona, ndio maana nimesema pale kwamba tuone neno football understanding. Dhamira ilikuwa ni nini? Dhamira ilikuwa ni kujaribu kuona kwamba isije ikaonekana mimi nimfanye mwenzangu ili mlinda mlango apate kudaka. Yes.
Sawa. Eneo hilo tumelimaliza la kubatilisha sheria, mchezaji kubatilisha sheria.
Baada ya kutoka hapo kwa tuzungumzie sasa jambo lingine ambalo linaleta kelele nyingi sana na linaleta matatizo kwenye viwanja. Mpira wa unaochezwa na mkono. Mpira kuchezwa na mkono maana yake kwamba mpira wa kushika. Kwanza tuelewe kwamba FIFA nao imeainisha ili kwa sababu mikono ni sehemu ya mwili wa mchezaji. Kwa hiyo hatuwezi kuikata. Kwa hiyo kutoka hapa chini ya bega kwenye maungio ya mkono na bega huku juu haihesabiki kwamba mchezaji atakuwa amecheza kwa mkono, lakini kutoka chini ya bega hapa kwenda kwenye mkono mpaka kwenye viganja na vidole inahesabika kwamba ni mkono. Sasa ili mchezaji aonekane kwamba amefanya kosa, kwa sababu kucheza mpira kwa kutumia mkono kwa mchezaji anapokuwa ndani ya uwanja, ukiondoa eneo la penati kwa mlinda mlango, kwa sababu naye mlinda mlango vile vile anaingia katika kesi hiyo endapo atakuwa nje ya eneo la penati. Lakini wale wachezaji wa ndani, awe nje ya eneo la penati awe ndani ya eneo la penati, kucheza kwa mkono hairuhusiwi. Kwa hiyo endapo mchezaji atacheza kwa mkono, basi pigo la adhabu kubwa linapigwa kuelekea golini kwake. Na endapo ameshika akiwa ndani ya eneo la penati, basi penati itatolewa. Sasa tunakuja tuione au FIFA maamuzi haya yalifanyika toka 2019 mabadiliko, lakini kwa utata uliokuwepo 2000 na msimu wa 21 na 22 wamefanya clarification, tunasema ufafanuzi zaidi, kwamba ili wote tuzungumze lugha moja. Kwanza tuna tafsiri ya kucheza kwa mkono, kwa sababu tumesema kwamba mikono ni sehemu ya maungo ya mchezaji. Itakuwa kosa tu endapo pale mchezaji huyu amecheza kwa makusudi, deliberate, kwa kusudia ametumia mikono yake kucheza mpira. Lakini la pili, endapo mchezaji huyu ameufanya mwili wake kuwa mkubwa. Ameufanya kuwa mwili wake kuwa mkubwa kwa namna gani? Yaani kwamba binadamu anapotembea au mchezaji kwa matendo mbalimbali anayoyafanya kiwanjani, mikono yana sehemu halisia. Kuna sehemu halisia ya mikono wakati mchezaji anakimbia, wakati anatembea, wakati anaruka. Kwa hiyo yote hii tunaitazama mikono ilikuwa kwa wakati iko sehemu gani, iko sehemu halisia. Kama ilikuwa sehemu halisia na mpira umekwenda kwenye mkono, yani mkono umekwenda kwenye mpira, ndipo kosa litakapokuwepo. Lakini kama mpira unakuja kwenye mkono, then tatizo linakuwa halipo, kwa sababu mikono ni sehemu ya mwili. Lakini kosa lingine vile vile litakuwepo endapo mchezaji ametumia mikono yake kufunga goli, yaani goli limefungwa kwa kutumia mkono, au mpira hata kwa bahati mbaya umegonga kwenye mkono na baada ya kutoka kwenye mkono umefika mguuni, goli limefungwa, vile vile itakuwa hairuhusiwi.
Mkono. Hairuhusiwi.
Hairuhusiwi kwa sababu mpira umechezwa kwa mkono. Bahati mbaya huko nyuma walikuwa wanasema juu ya accident. Accident Zote zilikuwa zinaingia kwenye makosa, lakini sasa tunapoitazama leo hii marekebisho haya tunavyopewa ni kwamba endapo kama nilivyosema awali, accident imetokezea, mpira umegonga kwenye mkono haujafika chini na malizia kufunga, ina maana hii haikubaliki. Lakini accident, mpira umenigonga kwenye mkono, umedondoka chini, na dribble mpira nampiga chenga mtu wa kwanza, mtu wa pili, nampasia ndugu yangu, anafunga goli. Sasa hapo mwanzoni ilikuwa hata hii ilikuwa inaingia kwenye makosa.
Kwenye makosa.
Kwa hiyo tunatafsiri pale tunapozungumza tu kwamba ule immediately, mara baada ya mpira kuchezwa na mkono, je, goli limepatikana halikupatikana? Tunakuja kwa timu inayozuia, hao walinzi, tunatazama tafsiri ya mpira kuchezwa na mkono. Je, mpira wakati umekuja, mikono ya mchezaji ilikuwa iko kwenye mwili au ilikuwa imetanuka? Tunasema unnatural position ni kwamba mikono imetoka kwenye mwili kuufanya mwili kuwa mkubwa.
Kwa mkubwa.
Ina maana mpira unapokuja ukigonga kwenye mpira kwenye mkono, maana yake either mkono umekwenda kwenye mpira, either mkono uko kwenye njia ambayo mpira ungepita, kwa hiyo inaingia kwenye kosa.
Mpira unakwenda kwenye makosa kwa sababu kaufanya mwili umekuwa mkubwa.
Kwa hiyo mwili kwa mkubwa. Vile vile anazungumzia endapo mkono huu utakuwa umevuka bega. Ina maana kwamba mpira wakati unakuja, unapopigwa, mkono wangu haupashi kuwa juu ya bega. Unapokuwa juu ya bega, maana yake uko kwenye unnatural position. Ninaporuka juu, hakuna mtu anaruka kwa namna hivyo, mikono iko juu. Kuruka naruka mikono yangu ikiwa chini. Kwa hiyo mikono itakapokuwa imevuka size ya bega, itakuwa inahesabika kwamba iko katika unnatural position, sio sehemu halisia. Lakini pia mpira unapokuwa unachezwa, nimecontrol mpira ukagonga kwenye mguu wangu ukaja kwenye mkono, hakuna kosa. Mpira nilikuwa naruka,
Rudia kidogo hapo. Rudia kidogo, rudia kidogo.
mpira
Umetoka kwenye mguu.
yani mpira unaotoka kwenye mwili wangu ukaenda kwenye mkono wangu, yani kwamba hilo jambo hakuna, yani hakuna makusudi ya hivyo, ni bahati mbaya. Na bahati mbaya au mzuri, wanasema kuna kitu wanasema reflex actions, Yani kwamba mwili huu wa kwetu kuna vitendo ambavyo unafanya wenyewe, kwamba wakati mpira unakuja siwezi kucontrol mpira nikiwa nimebana mikono.
Umebana mikono.
Kwa hiyo mikono yangu nimeachia.
Ndio.
Napozuia ule mpira kwa bahati mbaya, kwa kitendo changu cha kusimama na kunyoosha mikono yangu ili nipate uwezo wa kucontrol mpira, mpira umegonga kwenye mguu, umegonga kwenye mkono, unadondoka mbele.
Umekontrol.
Hili si kosa. Mpira nilikuwa naruka juu, umegonga kichwani kwangu, umefika kwenye mkono, umedondoka chini. Hili si kosa.
Si kosa.
Sasa yote hii imewekwa katika kuelezea au tunaielezea ili watu waweze kupambanua, si tu kwamba kosa kwamba mpira utakapokuwa umegusana tu na mkono basi ni kosa, kwa sababu mikono ni sehemu ya mwili wa mchezaji. Kuna wakati mpira utakuwa unagonga kwenye mwili wa mchezaji. Kwa hiyo tutazame, je, kwa mlinzi ni wakati gani amefanya makusudi? Je, kwa wakati gani alikuwa anazuia mpira usiingie golini? Je, kuna wakati gani amezuia nafasi wazi ya kufunga goli? Endapo atakuwa anazuia nafasi wazi ya kufunga kwa goli, ina maana kwamba yellow card itatolewa, na kama yuko nje ya eneo la penalty area, direct free kick; kama yuko ndani, penalty itapigwa na yellow card itaonyeshwa. Lakini endapo amenyima nafasi wazi ya kufunga goli, ya kwanza nimesema nafasi wazi ya shambulizi, yani shambulizi, yani mwelekeo wa kupatikana goli, ule mpira ulivyokuwa unakuja, tunaonyesha yellow card. Lakini kama amenyima nafasi wazi ya kupatikana kwa goli, ina maana kwamba yuko kwenye mdomo wa goli, mpira unakuja, ameona mpira unapita, golikipa umempita, anaamua kucheza na mkono. Asingefanya hivyo, mpira ungeingia golini.
Ungeingia.
Maana yake hii amefanikiwa, Penalty inapigwa na yeye anaonyeshwa red card.
Good, good.
Tunapokuja kwenye swala tulizungumza pale nyuma juu ya mshambuliaji, kwamba bahati mbaya amefunga Amefunga kwa kutumia mkono.
Mm.
Yule anayefunga kwa mkono amejaribu au amepata au hakupata, anapashwa kuonyeshwa yellow card.
Mm.
Sasa ukitazama kwa ufupi unaona ni mambo mengi kwa wakati mmoja na vipengele viko vingi, lakini vyote vinahusiana na mpira kuchezwa na mkono. Lakini msingi mkubwa ni pale ambapo mchezaji haruhusiwi kucheza mpira kwa kutumia mkono katika mazingira maalum. Ni kama hivi nilivyoainisha, basi kuna wakati tunatoa adhabu na kuna wakati hatutoe adhabu. Hata mlinda mlango naye anaingia kwenye kesi hiyo endapo naye ana ruksa ya kucheza kwa mkono anapokuwa katika eneo lake la penati, lakini endapo atafanya kosa vile vile kwa kutumia hiyo mikono yake basi naye ataadhibiwa, lakini hataonyeshwa kadi, isipokuwa tu endapo kama ataucheza mpira kwa mara ya pili kabla hujachezwa na mchezaji mwingine, basi pale ataonyeshwa kadi ya njano.
Mm. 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 Kosa la mlinda mlango liko wapi? Kwa sababu kosa la mlinda mlango anaruhusiwa kucheza kwa mikono kwenye eneo lake. Akitoka nje ya eneo lake, manake haruhusiwi kucheza kwa mikono.
Kwa mfano, mlinda mlango, mpira unakuja, anauona ule mpira jinsi unavyokuja hawezi kuupata, lakini ana shin guard pale mkononi kwake, anatumia ile shin guard kugonga ule mpira ili usiingie, usiweze kumwendea mchezaji ambaye anaweza kufunga, au ndio kitu alichoamua kutumia kuucheza mpira.
Mm.
Hilo ni kosa, kwa sababu kutumia kitu alichokishika mkononi au kutumia kitu kurushia kwenye mpira bado inahesabika ni mkono umetumika. Tutamwadhibu, tutatoa adhabu ya indirect free kick kwenda golini kwao, lakini yeye hataonywa kwa sababu ametumia mkono ambao anaruhusika, tofauti kama angefanya mchezaji wa ndani. Mchezaji wa ndani akifanya hivyo, kuchukua mkono mpira nene shin guard yake kurusha kwenye mpira au kublock mpira akiwa ameishika mkononi, ni sawasawa na vile ambavyo kama ambavyo asingekuwa ameshika shin guard, ametumia mkono peke yake kwa ajili ya kuucheza mpira.
Naam, mtazamaji, tunaendelea kupata elimu. Tupo na mkufunzi wa CAF kwenye masuala ya uamuzi Leslie Liunda. Tunapata somo kubwa sana na tega sikio kwa makini sana vitu vya msingi ambavyo anaviongea katika eneo hilo la uamuzi. Kwa mfano mchezaji ameanguka, yupo kwenye eneo la penati na kuanguka kwake mikono ameshika chini, kwa maana kaanguka mikono kashika chini, mpira ukaja ukagonga kwenye mkono.
Ni mwendelezo wa yale ambayo tunayaeleza kwamba tumeeleza kwanza mpira kucheza kwa mkono, kufunga kwa mkono.
Mm. Mm.
Tunamzungumzia sasa mchezaji ambaye endapo ataanguka na mpira kuucheza kwa mkono.
Mm. Mm.
Kwa hiyo endapo kuna mambo mawili.
Mm.
Moja ni mchezaji mkono wake huku anakuangukia uko chini, maanake una sapoti mwili wake ili wakati anaanguka, na mkono wa pili ameunyanyua juu.
Mm.
Huu mkono anaunyanyua juu usiwe umevuka saizi ya bega kubloku mpira.
Mm. Mm. Mm.
Pamoja anaanguka na huu mkono umenyanyuka juu, mpira ukaja ukagonga, swala la penalty litakuwepo kwa sababu ameshika, itahesabika ameshika kwa makusudi.
Mm.
Na wakati ule anapoanguka chini
Mm.
ionekane kwamba mkono mahali ulipokwenda ulikuwa unaupokea mwili, una support mwili, itakuwa si kosa.
Mm. Mm. Okay.
Lakini huu mkono wakati anaanguka, mkono umetanuka, umekwenda pembeni, maana yake hakuwa ana support mwili, maana yake kwamba ameufanya mwili kuwa mkubwa, na kwa kufanya hivyo ameuzuia ule mpira.
Mm. Mm. Alikuwa anataka kuzuia. Mm. Mm.
Na njia nyepesi tu ili tusibishane sana tunapotazama, je, manake mtazamaji anaweza kusema kwamba tutaonaje kwamba je, alikuwa anasapoti mwili au alikuwa amezuia mpira?
Mm. Mm. Mm.
Hebu katika hivyo hivyo atakavyokuwa ameanguka, mkono wake akiwa ameunyoosha, hebu mgandishe wewe kama umemweka kwenye barafu, utengeneze kama lisanamu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa sanamu ile ya mkono ukiwa chini, hebu iinue, Utauona ule mkono mahali ulipo, alafu uone uko kwenye natural position au haupo katika natural position.
Mm. Tukamilishe katika siku ya leo.
Kwa kukamilisha tuseme tu kwamba kifupi ni kwamba si kila mpira utakapokuwa umegusana na mkono basi refari anapaswa kuadhibu. Refari anapaswa kuadhibu endapo tu mpira umechezwa kwa mkono kwa makusudi, au mchezaji ameufanya mwili wake kuwa mkubwa, au wakati wa kufunga goli amefunga goli moja kwa moja kwa kutumia mkono, au baada tu ya mpira kuwa umechezwa na mkono amekwenda kufunga goli.
Mzee Liunda, nikushukuru sana, somo kubwa sana umelitoa katika siku ya leo, na bado nitaendelea kukuhitaji kwenye TFF TV kwa mara nyingine, tuendelee kuelimishana, tupate elimu katika eneo hilo la waamuzi ambalo limekuwa lina kelele kelele sana.
Asante sana, nashukuru.
Nashukuru. Naam, basi hivyo ndivyo tunavyokamilisha katika siku ya leo kwenye TFF TV. Elimu kubwa tumeipata katika eneo la waamuzi. Elimu kama hizi unazipata TFF TV peke yake. Naam, huyo ni mkufunzi wa CAF Leslie Liunda ambaye ametupa somo kubwa sana katika eneo hilo la waamuzi, katika eneo la namna gani ambavyo mchezaji anaweza kubatilisha sheria ama ni namna gani ambavyo mipira ya kuchezwa kwa mkono inavyokuwa katika sheria. Mimi ni Clifford Mario Ndimbo, asante kwa kuifuatilia TFF TV, na haya ndio mambo ambayo unayapata hapa hapa kwenye TFF TV.